Ni siku nyingine tena ambayo imeweza kujia katika upeo wa macho yetu. Ni siku nyingine tena ambayo tumeweza kupewa ruhusa ya kuweza kuiona na kuiishi kwayo mpaka muda huu ambao tumeweza kufikia. Ni nani ambaye unashindwa kuweza kutoa shukrani zako kwa muumba wa mbingu na nchi? Wewe ni nani ambaye unashindwa kusema Mungu asante kwa kuweza kukupa pumzi ya uhai ambayo uko nayo mpaka hivi sasa? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Niko mbele yenu, au mimi kama rafiki yenu, nipo kwa ajili ya kuwakumbusha kwamba maombi ni ya muhimu kwa watu wake Mungu. Unapopatwa na shida, wapaswa kumuomba kwa jina lake, kwani yeye amesema, leteni hoja zenu, tuhojiane pamoja, nami nitawapa haki yenu. Hiyo ni kauli ambayo Kristo anakuja anaitoa kwa watu wake ambao wanamwamini na kumwomba yeye na wakitumaini kwamba tegemezi lao lote lipo kwake. Wanadamu tumepewa utashi wa akili na tumeweza kupewa utashi wa kufikiri. Tumeweza kufundishwa mambo mengi kuhusiana na maisha na pia kuhusiana na Kristo pia. Changamoto nyingi, maafa mengi tunakutana nayo. Masumbuko mengi tunaweza kuyapitia katika maisha yetu. Hivyo ni wajibu wako, ni wakati wako, ni muda wako sasa kuweza kumwomba Mungu, kuweza kupiga magoti na kumkabidhi Mungu haja zako zote. Ni wakati wako sasa wa kuweza kueleza haja ya moyo wako, naye aliye sirini atakujaza kwa wazi. Ni nani ambaye hapendi kushuhudia mibaraka ambayo inatoka kwa Kristo? Ni nani ambaye hapendi kushuhudia mafanikio ambayo chanzo chake ni Kristo mwenyewe? Naam, basi nazidi kuwakumbusha wanaume kwa wanawake, wadada kwa wakaka, maombi humfanya mtu aweze kuwa huru na aweze kutoa hitaji la moyo wake juu ya Kristo. Sina maana ya kwamba Kristo hatambui hitaji la moyo wako. Biblia inasema ya kwamba Mungu mwenyewe anatambua hitaji la moyo wako kabla hata hujamuomba, ila anasubiri kuona uhitaji wako kwake. Anasubiri kuweza kuona ombi lako kwake, ili aweze kutoa ruhusa ya hicho kitu kuweza kutokea kwako, ili aweze kukupa ruhusa mara baada ya kuona kwamba umemuomba. Wanadamu wengi kwa kipindi hiki wamekuwa ni wazito katika maombi. Wanadamu wengi kwa kipindi hiki maombi kwao yamekuwa ni kama sandakalawe au yamekuwa ni kama fumbo ambalo wanashindwa kulifumbua, kitu ambacho kinawafanya warudi nyuma kiimani na kuweza kumpatia nafasi adui aweze kuwa ni moja kati ya mtu ambaye ataiteketeza na kusambaratisha nyumba yao kwa kukosa maombi ambayo yangezidi kuwaleta Roho Mtakatifu katika mazingira yao na kuweza kuwa mlinzi wao. Nawakumbusha tena siku ya leo, maombi kwa Mkristo yeyote, maombi kwa mtu wa Mungu yeyote yatamfanya awe imara kiimani, yatamfanya awe ni mtu ambaye atakuwa ameondokana na sumu, atakuwa ameondokana na changamoto ambazo Zinaweza zikawa zikiwa zikimsumbua kwa kipindi chote ambacho alikuwa na uhitaji. Kumbuka vizuri, wapo manabii wengi katika Biblia ambao waliweza kuomba na Mungu akaweza kuwajibu. Mfano mzuri, twende kwa Shadrach, Meshach na Abednego katika tanuri la moto ambao ulikuwa umechochewa mara 7, wakaweza kupona kutokana na maombi, wakatoka. Twende tena kwa Daudi, no, kwa Danieli, naye pia katika tundu la simba. Imagine simba wamekaa na njaa kwa muda mrefu, wakaweza kumdumbukiza Danieli kutokana na figisu ambazo ziliweza kutengenezwa, ila bado kutokana na maombi aliweza kupona. Bado Shadrach, Paulo na Sila nao waliweza kufungwa gerezani, wakaweza kutoka kutokana na maombi pamoja na sifa ambazo walikuwa wakizitoa kwa Kristo. Ni wajibu wangu kukukumbusha hii leo, tuwe ni watu wa kuomba, tuwe ni watu wa kumkabidhi Kristo mahitaji yetu, naye atatoa suluhu ya hitaji letu lote. Asanteni kwa kunisikiliza, muwe na wakati mwema, na pia kumbukeni kumkabidhi Kristo maisha yenu. Asanteni.